Ni teknolojia tu kumchinchia akili mpinzani wako ili aweze kujichanganya. Haina mantiki yoyote.
Mwaka huu mmesajili, mmetumia hela nyingi sana kwenye kusajili.
Sana.
Lakini wachezaji ambao mmewasajili mbona kama mmezingatia tu kwenye ligi kuu?
Nashukuru umekuja kwenye swali zuri mwandishi wa habari. Mimi kwanza hakuna kitu ninachoumia kama Bigirimana.
Bigirimana.
Bigirimana tumemsajili kwa pesa nyingi mno. Na Bigirimana tunawalipia watoto wake shule. Nabi anamwekaje mtu kama yule nje? Na Bigirimana ni mtu ambaye pasi zake ukiona ni pasi zilizonyooka. Ni hichi ninachosema kwamba inachotakiwa yeye ndo kocha amuelekeze mchezaji, mimi mpira nautaka. Ile slow alionayo Bigirimana aondoke kwenye slow au na mpira wa kasi. Wewe unamwekaje mtu kama yule anakula gharama nyingi za Yanga? Bigirimana anamweka namba 6. Weka Sure Boy namba 8. Namba 9 asichanganyikiwa na Aziz Ki na Faisal. Aziz Ki tumemchukua pesa nyingi, Faisal ni mtoto wetu, mtoto mzuri. Mmoja awekwe benchi, mmoja aanze kipindi cha kwanza ili aweze kupata vitu. Lakini akiwaendesha wote pamoja hawezi kupata ubora wa wale wachezaji. Unaona? Kwa hiyo Bigirimana anamweka namba 6. Sawa, ni mchezaji ambaye mwenye perform nzuri. Kinachotakiwa kwamba yeye ndo kutoa maelekezo. Formula anayotaka ya uchezaji ni hii. Pale kinachotakiwa ni kama nilivyokuambia, viungo wa Yanga tatizo lao kubwa ni wazuri, tatizo ni hata Aucho kama unavyomuona. Aucho ni kiungo mzuri lakini ni mwoga kwa ukabaji. Alafu mpira wake ni wa slow. Yaani kinachotakiwa Yanga, kocha aongoze discipline ya wachezaji wake wawe na kasi. Kwa hiyo na maombi yangu kuanzia leo, Bigirimana sio mtu wa kumweka benchi. Anaigharimu Yanga, pesa nyingi zinatumika. Kwa hiyo naomba kuanzia maoni yangu anayotoa, Bigirimana amfanyie kazi, aingie uwanjani ili tupate thamani yake kama yeye alivyochukua thamani ya Yanga. Hayo ndio maoni yangu.
Watu wanadai kocha Nabi hana kikosi cha kwanza first 11. Ya maana yeye anaamua tu leo anaanza huyu, kesho anaanza yule. Kwa upande wako imekaje?
Hayo ni maoni tu ya watu, isipokuwa kuna mapungufu madogo tu kama hayo anayosema kwamba anatamani wale wachezaji alionao wote wazuri wacheze kwa wakati mmoja. Kuna Kiswahili fulani kinachosemaje, kwenye ng'ombe hapakosi punda. Na mara nyingi underdog ukimchanganya na mtu aliye bora, underdog anaweza kukupa matokeo kwa sababu na yeye anatafuta ubora.
Anatafuta namba.
Sasa kosa la Nabi anataka wale wote bora wao pamoja. Naona hata kasi ya mtoto yule mdogo Nkane akiwachanganya na wale wazoefu itampa kitu, kwa sababu na yule mtoto anataka nini?
Nataka namba.
Kwa hiyo tatizo la Nabi ni kule kutoacha kuamini wale wachezaji wake yeye mwenyewe waliowasajili. Hasa mimi naumia kwa swala la Baka. Ibrahim Bacca ni kiungo, ni beki moja mzuri sana. Yule mtoto ana haya kama unavyoona Bangala anavyanga. Naona. Kwa hiyo ajitahidi kuchange. Wale underdog watampa kitu kwa sababu anatafuta namba kuliko anavyochezesha wale mastaa wote. Tatu, ombi langu lingine ni kwa wachezaji wa Yanga. Wakumbuke wamesajiliwa na Yanga ili waipe thamani Yanga. Wamesajiliwa kwa gharama kubwa. Angalia kwanza Yanga wanakokaa zaidi ya miaka 4 wanakaa mahali pazuri. Wanashindaje na mtu anakaa uchochoroni tu bana? Leo mnakuja kushindwa kuja kutupa kitu kizuri. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga kwanza sasa hivi nao wapunguze ile slow ya kasi wanaocheza, wajitume kwa ajili ya manufaa ya Yanga. Kinachotakiwa Nabi unaweza kumlaumu au unaweza usimlaumu sana. Wao wachezaji wanajua majukumu yao uwanjani. Ila wachezaji wa Yanga hawajitumi kama wachezaji wengine wanavyojituma. Ndicho kinachotukosi. Kwa hiyo naomba wachezaji wa Yanga kwa maoni haya yanayatoa waongoze kasi na wajisikie uchungu kwamba wapo pale Yanga na wameletwa kwa ajili ya kuitumikia Yanga na watupe furaha na waipa mafanikio Yanga, kwa sababu wao wanapata mafanikio. Yanga inapata gharama nyingi kwa ajili yao. Waangalie kwanza wanakokaa, gharama wanazozitumia. Kwa nini wajisikii uchungu kwa hilo? Kwa nini wakiingia uwanjani wanacheza slow? Mpira mwingi wanacheza nyuma kuliko kwenda kutafuta matokeo. Wewe mimi na shilingi moja mfukoni, wewe unaitafuta shilingi yangu. Kama huwezi kuja kunitafuta mbini kuja kuipokonya ile shilingi, unacheza taratibu utakuja kuipata hiyo shilingi. Ndicho kinalotukosti. Al Ahly alikuwa tayari na mtaji. Sisi tulikuwa tunatakiwa tuchukue mtaji alionao Al Ahly, lakini matokeo yake tukaridhika na mchezo mzuri tunaocheza nyuma. Al Ahly akawa hana sababu ya kutufuata kwa sababu tayari yeye ana shilingi mfukoni. Sisi tulikuwa tunatakiwa tumchokonoe yule bwana mpaka atoke kule mahali, lakini kwa sababu wachezaji wameridhika, hawajitumi na hawana uchungu na timu, ndio kilichotukosi. Kwa hiyo naomba wajisikie uchungu na gharama walizozitumia Yanga kwa ajili ya kuwasajili wao ili waipe Yanga manufaa. Kwa hiyo ushauri wangu unaenda kwa wachezaji wenyewe kama wachezaji. Wachezaji wa Yanga waongeze spidi na wajitume, wanacheza slow nyingi.
Kumekuwa na maneno ama tuhuma, watu wanasema miongoni mwa sababu zingine ambazo zinafanya Yanga hawafeli kimataifa kwa sababu kwamba Yanga hawajazoea kucheza mechi za kirafiki na watu kutoka nje. Kama pre-season, kama unakumbuka walikuwa wamekaa Avic Town. Avic Town wanakuja wale wale watu wa ndani, lakini Simba wameenda Misri, wamecheza na timu za Misri, wameenda Zanzibar, wanacheza na timu ambazo zipo nje ya mazingira ambayo wao wameyazoea. Kwa upande wako imekaje? Inaweza kuwa ni sababu Yanga kufeli?
Mimi hiyo Kwa ajili ya kupata training na timu kubwa ina changamoto. Ukija ukiangalia kufanya training na wachezaji ambao uliozoea na kufanya training na watu ambao wako mbalimbali inakupa experience. Isipokuwa sikuona sababu ya Yanga kushindwa kutafuta experience ya kufanya mazoezi na timu zingine kwa ajili ya kujiongezea nguvu, lakini walijiamini kupita kiasi. Nafikiri hilo ndio lilotupoteza sisi. Kule kujiamini sana kwamba tuna kikosi kizuri ndio kilichofanya matokeo yake tukafika hapa tulipo. Kwa hiyo kuanzia leo tufikie hatua ya kuamini. Tujiamini, tuamini kwamba sasa hivi tunapoenda kutafuta matokeo na yule tunaenda kukutana naye, naye anataka matokeo. Kwa hiyo anatakiwa tuongeze juhudi zaidi. Kwa hiyo hilo nalo vile vile kidogo kama tuliteleza kwa kule kutojiamini tukashindwa kutafuta timu za kufanya majaribio nayo.
Mimi naomba ni umekuwa ni mtu ambaye umemtupia lawama sana kocha Nabi kuhusiana na namba 6. Natamani nifahamu kwamba wewe unatamani nani na nani wacheze kwenye kikosi ambacho inatakiwa wakacheze kwenye dabi hii inayofuata.
Kwenye namba 6 mimi nilikuwa natamani sana acheze Bangala.
Tuanze namba 1 wa kwanza mpaka wa mwisho tuone.
Aha. Namba 1 kama kawaida Diarra, namba 2 Juma Shabani, namba 3 kwa sababu bado hapajaeleweka ni nani rasmi anayekaa pale akae Kibwana.
Kibwana.
Saba. Namba 4 akae Jobu, naona. Namba 5 ikiwezekana, namba 5 akae Jobu. Namba 6 akae nani huyu nayemuongelea Bangala. Naona. Namba 6 mimi nilikuwa natamani acheze Bigirimana. Namba 7, namba 6 acheze Bigirimana.
Namba 6.
Namba 7 kuna Moloko, kuna Tuisila.
Nani aanze?
Nani yoyote yule akianza mimi niko tayari. Namba 8 sawa. Namba 8 kama Shobo yuko tayari acheze namba 8. Namba 9 kama kawaida Mayele. Naona namba 11 anaweza kamweka hata Faridi Musa, anaweza kawa ameshacheza. Namba 10 amweke Aziz Ki au amweke Faisal. Mpira utakaa vizuri.
Sikia umemtaja Baka hapo na umemzungumza sana.
Baka naye ampe nafasi. Baada ya mchezo jinsi utakavyoenda, basi ampe training angalau dakika zile za mwisho dakika 20, basi amweke ili aweze kupata kuzoeana na wenzake. Lakini kwa kikosi cha kwanza anachoka hiki nilichopanga ndo ambacho mimi nimeona kidogo kitastahili katika mechi inayokuja ya dabi.
Kwa kiwango cha Baka wewe hutaki kabisa acheze namba 1. Aanze kikosi cha kwanza.
Yani kikosi cha Baka, yani Baka, mimi kwa mimi kama mimi namwamini. Lakini sasa kwa sababu tayari kocha ndo ambaye aliye naye bado hajafikia hatua ya kumwamini, basi hawa anampa angalau dakika kadhaa ili aweze kupata confidence ya kuweza kumwamini. Kwa hiyo kila mechi atakapocheza basi hao anamtafutia angalau dakika 15 10 za kucheza ili aweze kumwamini na kuanza kwenye kikosi moja kwa moja.
Ili mpate heshima unatamani mtani wako apigwe goli ngapi?
Mimi ile tupate heshima natamani mtani wangu apigwe goli 3.
Goli 3.
Na hizo ziko wazi. Wala sina shaka.
Umeshachungulia? Umechungulia?
Hizo sina shaka. Naona na kuamini kweli ziko 3.
Siko 3. Nani na nani anaingia kimiani?
Naona pale Mayele anaondoka na goli 2. Sawa. Akianza Faisal anaondoka na goli 1. Biashara imeshaisha.
Umeshachungulia.
Moja kwa moja. Wala usio na pressure.